Haiwezekani namba ya watu waliohojiwa iwe kubwa kuliko namba ya watu waliokufa. Vitakiwa viwe sawa, kwa sababu tunategemea wewe ndugu yako aliyekufa ndio uende ukatoe nani kule, ndugu yako au jirani yako. Sasa watu waliohojiwa ni 63,000, na bahati nzuri kwenye hotuba ya Mheshimiwa Jaji Chande anasema namba walioitaja wao inaweza ikaongezeka. Yaani hii namba walioitaja humu, hii 518 sio ya mwisho, kwa sababu kuna matukio mengine, kuna watu waliuliwa au waliuliwa lakini hawakufikishwa kwenye vituo vya afya ili kumbukumbu ziweze kuwekwa sawa sawa. Kuna watu ndugu zao waliokotwa kwenye maeneo yale ya vurugu lakini hawakutaka kuwapeleka ndugu zao hospitali. Kuna watu walipelekwa hospitalini wakafia pale, lakini ndugu zao wakawachukua mapema kwenda kuwazika. Kwa hiyo bado takwimu hasa hazijulikani. Lakini mimi nitarajia kama tumeshakubaliana kwa idadi yoyote ile kwamba watu wamekufa, hivi kwa nini tusimalize huu msiba tukaweka matanga hata ya siku moja ya kitaifa? Yaani mimi nakumbuka mwaka 2006 walipokufa wale watu wanne kule Mabwepande, nchi nzima ilikuwa kama iko msibani. Watu wanne tu walikufa. Ni mpaka pale tulipochukua hatua za kisheria ambazo zilikwenda kuhitimisha lile jambo kwa watu kuwajibika kisheria mahakamani, ndio msiba ule ukawa umeisha. Leo tuna watu 518 tunavyodai. Huu msiba kwa nini hauishi? Tukapeperusha hata bendera nusu mlingoti kwa heshima ya zile damu ambazo zimepotea bila kuwa na hatia yoyote. Badala yake tunasema tutaunda tume, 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 tume. Damu iliyomwagika siku zote huwa inalia. Hata hizo tume tutakazoziunda zinaweza zisiwe na mafanikio yoyote katika taifa hili kama hatutachukua jitihada za makusudi kumaliza huu msiba. Hata hiyo katiba tutakayotengeneza inaweza isiwe na maana kabisa, kwa sababu kuna damu zimemwagika. Lakini waliomwaga hizo damu ni kina nani?